Ushinde dhambi. Inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana akupe uweza. Amen.
Chanzo cha mabaya yote ni dhambi. Mtumishi unayesoma Biblia, tunaomba ukatufungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 21, utatusomea mstari wake ni wa 8. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 8. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 8. Tunaendelea kulifundisha neno. Walio wanyenyekevu watasikia, walio wanyenyekevu wataelewa. Bwana ametutuma kwa ajili yenu, na roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta mabichi kwa ajili ya kuhubiri kusudi lake katika mji huu wa Mbinga. Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, watangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana amenituma kwa ajili yako mkazi wa Mbinga, ili uweze kutoka katika utumwa wa shetani, uweze kutoka katika utumwa wa dhambi, uweze kumwona Mungu aliye hai. Wewe uliye mnyenyekevu, ni wakati wa kusikiliza ujumbe ambao Bwana ametutuma kwa ajili yako. Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 21 na mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasemaje?
21 mstari wa 8.
Ndio.
Neno la Bwana linatuambia, bali waoga, waoga na wasioamini,
Neno la Bwana linatuambiaje? Wakina nani hao? Ehe. Wakina nani tena?
wasioamini na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, waabuduo sanamu, waabuduo sanamu, Ndio.
Wasioamini. Ehe. Na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi. Wakina nani hao? Wakina nani? Waabuduo sanamu. Ehe.
Na waongo wote, waongo wote, waongo wote, Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Wakina nani? Wakina nani hao? Na waongo wote. Sehemu yao,
Sehemu yao
ehe,
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ni sehemu yao ni katika lile ziwa
liwakalo moto na kiberiti.
Liwakalo moto na nini?
Na kiberiti.
Okay, Biblia inasema bali wakina nani? Waoga.
Waoga.
Hebu nisaidie kusema waoga.
Waoga.
Nisaidie kusema waoga.
Waoga.
Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini waoga wamewekwa kwenye kundi la watu wazinzi, kwenye kundi la watu wachawi, waongo, Waoga wote sehemu yao ni kwenye ziwa kuwakalo moto na nini?
Ndio. Ndio. Na kiberiti.
Na kiberiti.
Ndio.
Sasa tunajiuliza hawa waoga ni waoga wakati simba na unguruma? Hawa waoga ni waoga wakati wanaona nyoka?
Hapana.
Hawa waoga ni waoga wakati wanaona moto?
Hapana.
Hawa waoga ni waoga wakati wanaona jambo la hatari?
Hapana.
Hawa waoga ni wakina nani sasa ambao Biblia inasema waoga wote sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti?
Ndio. Tusaidie hapo.
Hawa waoga ni wakina nani?
Ndio.
Tunaanza neno moja moja kuangalia waoga, wasioamini, wachukizao, wachawi, waongo na wazinzi. Tunaenda kuangalia namna ambavyo Bwana anawatazamisha wanadamu walioko katika uso wa dunia, ya kwamba wana uwezo wa kuepukana na jehanamu ya moto, wana uwezo wa kuepukana na mateso yajayo, wakikubali leo hii kuacha njia zao mbaya, wakikubali leo hii kumwamini Yesu Kristo.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu bila Yesu Kristo, nataka nikwambie, huwezi ukafanikiwa kabisa katika uso wa dunia hii kushinda dhambi, kushinda ulimwengu.
Amen.
Biblia inasema bali waoga.
Ndio.
Waoga ni wakina nani?
Ndio.
Biblia inaposema waoga wote ni sawa na wachawi na wazinzi.
Ndio. Amen.
Waoga kwa mujibu wa maandiko ni wale watu ambao wanakataa kabisa, wanaona aibu, wanaogopa kumwamini Yesu kwa sababu ya hofu ya wazazi, kwa sababu ya uoga wa watu, kwamba watu watanichukuliaje, watu wataniona sina akili, watu wataniona sina uelewa, nitawezaje kwenda kuhubiri injili magengeni?
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Nitawezaje kushuhudia watu habari njema magengeni? Wataniona sijasoma, wataniona mimi sina akili, wataniona pia mpumbavu.
Amen.
Sasa ule uoga,
Amen.
Kwamba yeyote atakayeona haya, atakayeona nini?
Haya.
Atakayeona haya akaogopa kunikiri mbele za wanadamu, anasema mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo mbele ya Mungu na mbele ya malaika wake watakatifu.
Ndio. Amen.
Unaona aibu kumkiri Yesu mbele za watu, unaona aibu kutangaza habari za Kristo mbele za watu, unaona aibu kumwamini Yesu kwa sababu baba yako ni mwanadini, unaogopa kwa sababu mama yako atakufukuza nyumbani, unaogopa kwa sababu utapoteza kazi yako, unaogopa kwa sababu utapoteza kibarua, unamuonea Yesu aibu, unaona uoga wa maisha, kwamba nikimwamini Yesu nyumbani kwetu atanifukuza.
Ndio.
Biblia inasema hawa waoga sehemu yao ni wapi?
Katika ziwa liwakalo moto.
Sehemu yao ni wapi?
Katika ziwa liwakalo moto.
Hawa waoga wote, hata kama hukuzini mwanamke, hata kama hukuiba, hata kama hukutukana, maadamu ni mwoga wa kumkiri Yesu, ni mwoga wa kumwamini Yesu, sehemu yako ni kwenye ziwa liwakalo moto na nini? Na kiberiti. Sema amen. Waoga wote wanaogopa kumwamini Yesu mbele za watu, wanaogopa kumtangaza Kristo mbele za watu, wanaogopa kumwamini kwa sababu baba yao ni mwanadini. Hawa waoga kundi moja na wazinzi, kundi moja na walevi, kundi moja na makahaba.
Amen. Amen. Amen.
Waoga wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Washa spika ya pili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema endelea pale, waoga na wakina nani? Na wasioamini. Wasio nani?
Wasioamini.
Waoga na wasioamini. Sasa tunajiuliza wasioamini ni wakina nani? Maana hao wote wana dini zao, hao wote wanaamini, wengine wana dini zao na leo wameenda kusali, na wengine jana walikuwa wanaswali, na wengine leo wametoka kusali, wana dini zao.
Amen.
Sasa wakina nani Biblia inaita wasioamini? Sema amen.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
Aliupenda ulimwengu mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Akamtuma nani? Ili kila asifanye nini? Bali awe na kila aaminie. Sikia Marko 16 kuanzia ule mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watapata afya.
Kabisa. Watatoa pepo, watapokea afya.
Sasa Biblia inaposema waaminio, hao waaminio ni wakina nani?
Ndio
Hao wasioamini ni wakina nani? Imani ni nini? Imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa na kusikia huja kwa neno nani?
kwa kusikia kwa neno la Kristo.
Sasa imani inaongelea watu wote wasiomwamini Kristo, haijalishi wanatenda matendo mema kiasi gani, haijalishi wanaishi vizuri kiasi gani, maadamu hujamwamini Kristo, hujamwamini Kristo, sehemu yako kwenye ziwa moto na kiberiti.
Ndio kabisa, ndio kabisa, sehemu yako liwakalo na kiberiti.
Biblia inasema wasioamini, wasioamini, alimadamu amemkataa Yesu, hujakubali kumwamini Yesu hata kama unatenda matendo mema kiasi gani, hata kama unakaa na watoto yatima 200, alimadamu amemkataa Yesu, sehemu yako ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Wasioamini ndio kabisa kabisa, ndio mkataa Yesu kabisa kabisa kabisa.
Biblia inasema wasioamini, wasiofanya nini?
Wasioamini kabisa
Wasioamini. Kutokuamini ni dhambi, itakakupeleka motoni.
ni dhambi kabisa.
Unaweza ukasema mbona ninasali? Kusali sio kuamini, kuwa mwanadini sio kuamini.
Kabisa kabisa,
Kuamini kunakuja kwa neno la Kristo.
ndio
Na neno la Kristo linapoingia ndani yako inakuondolea udhaifu, inakuondolea dhambi.
kabisa kabisa
Waaminio wameshinda dhambi.
kabisa,
Waaminio ndani yao kuna hofu ya Mungu.
na hofu ya
Waaminio wanatembea na Kristo, sio waaminio wenye dini, sio waaminio wenye dhehebu.
kabisa kabisa, ndio
Siongelee hapa. Biblia inasema wasioamini, wasioamini sehemu yao katika ziwa liwakalo moto na nini?
wasioamini na kiberiti.
Alafu akataja watu watatu wakina nani? Watu watatu wasioamini.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Wasioamini na jambo la tatu ni nini?
wasioamini.
Wasioamini na Ufunuo 21:3 umeipoteza.
Hapana,
Wasioamini, jambo la tatu ni akina nani? Wewe.
wasioamini. Mstari wa 8.
Na wachukizao, na wachukizao.
Wakina nani hao? Wachukizao. Sasa wachukizao sio wanaoleta chuki kwa chuki. Biblia iongelee hao. Ukisoma machukizo, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasao mwanamke.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Ayatendaye mambo hayo afanya machukizo.
Ndio. Afanya machukizo kwa Bwana.
Sasa machukizo ni kile kitu ambacho ukifanya wewe inaleta kwazo kwa mwingine.
Ndio. Ndio.
Ni kile kitu ambacho wewe ukikivaa mbele za wenzako inakuwa ni chukizo.
Kabisa. Chukizo.
Sasa hao watu Biblia inaita wachukizao.
Ndio.
Kwa mfano, dada ukivaa kimini mbele ya wanaume kwao wewe unaita mchukizao.
Kabisa.
Mfano, kama ukivaa mlegezo mbele za wanawake ni chukizo, unaita mvaa machukizo.
Kabisa.
Sasa wewe Biblia inakuita wachukizao.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukivaa suruali mbele za wanaume ni chukizo, Biblia inakuita wachukizao. Sasa hao wachukizao sehemu yao ni wapi?
Ni ziwa moto na kiberiti.
Wakifa bila toba wanaenda wapi? Motoni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu dada anatakiwa kuvaa kiheshima.
Kesho.
Akivaa suruali huyo dada anakuwa mchukizao. Wachukizao wote sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto na nini? Kwa sababu hata suruali yenyewe imekuchora maumbo yako, imekuchora maumbo yako, kukuonyesha ni mzinzi barabarani.
Sa.
Mzinzi barabarani sehemu yao ni wapi?
Ni ziwa
Wadada waliovaa suruali utaona. Ndio maana mimi nasema wachukizao. Hebu sema wachukizao. Rudia tena wachukizao. Sema tena mara ya tatu. Sehemu yao ni wapi?
Kwenye ziwa
Mungu anawataka watubu. Hatuna lengo la kuwashambulia, hatuna lengo la kuwadhalilisha.
kabisa.
Shetani ndiye aliyekudhalilisha.
Kabisa.
Sisi tuna lengo la kukutoa kwenye matope. Shetani amekudhalilisha, akakupa miundombinu ya kikahaba na miundombinu ya kishetani.
Kabisa kabisa.
Lakini sisi kama wahubiri ni kukutoa kwenye ujinga ambao shetani amekuweka.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Jambo la nne ni nini?
Wauaji.
Wakina nani hao?
Wauaji.
Wakina nani?
Wauaji.
Wauaji.
Ndio.
Sehemu yao ni wapi?
Kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Unaweza ukasema mimi sio muuaji. Wako watu wanaua watoto kwenye matumbo yao kila siku, wamepandikiza vipandikizi vinaua kila siku, alafu shetani amewadanganya akawaambia ndio uzazi wa mpango.
Kabisa kabisa. Mzazi wa mpango.
Mwanamke, huo ni uuaji. Wewe unaua bila kujua.
Kabisa kabisa.
Mimi naita uuaji.
Kabisa.
Sasa tunapoongelea uuaji, hata utoaji mimba ni uuaji.
Uuaji kabisa.
Kwa hiyo kama umefanya hivyo, unatakiwa kuomba toba kama hujafa.
Kabisa kabisa.
Wewe unayeua watoto tumboni mwako ni sawa na yeyote mchawi anayeua. Wauaji wote walioweka vipandikizi wakavidunga kwenye mikono yao, wakadunga kwenye sehemu zao, wanajua wenyewe sehemu zao, wasipotubu kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Kabisa. Ndio. Sehemu zao. Sehemu zao. Na kiberiti. Kabisa.
Yaani wewe unayefanya machukizo hayo, wewe unayeua watoto ambao tumbo lako limegeuka kuwa machinjio, ukifa bila toba utakwenda kuzimu, utakwenda motoni.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Ni afadhali kabisa ukatengeneza leo, ungali kwenye uso wa dunia, ungali unaishi.
Ndio. Tengeneza kabisa kabisa. Ndio.
Mauti iliingia ulimwenguni kwa sababu ya kutokutii neno, kwa sababu wanadamu walikataa kutii neno.
Ndio. Walikataa.
Na umeingia kwenye tamaa zako kwa sababu hujakubali kutii neno.
Ndio.
Ukikubali kulitii neno, utatoka kwenye utumwa, utatoka kwenye utumwa wa mauaji, utatoka kwenye utumwa.
Kabisa. Kabisa.
Wauaji wengine wanaua ni wale ambao wanaenda kwa waganga na kuambia wenzao kwamba mganga, nitolee huyo mtu, naomba niulie huyo mtu.
Mganga.
Hao wote ni wauaji.
Wauaji.
Sasa sehemu za wauaji kama wakifa kwenye ziwa liwakalo moto na nini na kiberiti.
Ndio. Na kiberiti. Kabisa kabisa.
Lakini pia wale watu wenye hasira, anaona hasira mpaka natamani kumtafuna mtu. Biblia inasema ukimwonea jirani yako hasira, wewe ni muuaji.
Muuaji.
Unasema mimi hata kaburini hatutaongea, wewe ni muuaji.
Hawataongea hata kaburini.
Unasema sitaongea mpaka kaburini, wewe ni muuaji. Sehemu yako ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kundi la nne ni kina nani?
Kundi la nne.
Bali waonaje?
Wazinzi.
Wakina nani hao?
Wazinzi.
Wakina nani?
Wazinzi.
Wazinzi. Tamka tena wazinzi.
Wazinzi.
Rudia tena wazinzi.
Wazinzi.
Wazinzi ni wakina nani?
Tuambie.
Wazinzi ni wakina nani?
Wakina nani hao?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.